Kwamba Wizara ya Afya imethibitisha kisa cha nne cha ugonjwa wa homa ya Mpox katika kaunti ya Nakuru, eneo la Gilgil. Katibu Mkuu wa Afya Mary Muthoni akiwaomba Wakenya kutokuwa na hofu kuwa serikali ipo tayari kukabiliana na ugonjwa huo endapo kutakuwa na mkurupuko wote. Na kama anavyotuarifu Ruga Ival ni kwamba kauli hii imekolezwa na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, huku akiitisha mkutano na baraza la magavana ili kujadili jinsi ya kukabiliana na ongezeko la idadi ya ugonjwa wa Mpox nchini.
Taifa la Kenya limepokea pigo jingine baada ya Wizara ya Afya kutangaza kisa cha nne cha mgonjwa wa homa ya Mpox. Tangazo hili kutoka kwa afisi ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni mwendo wa saa 6 leo mchana lilitukia katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Alikuwa ni dereva aliyekuwa akielekea Rwanda kutoka Mombasa, lakini majuzi ya tarehe 28 alijihisi mnyonge alipokuwa eneo hilo la Kikopey Gilgil, na pindi akaanza kutafuta matibabu. Jopo kazi la afya linaloshughulikia msambao wa ugonjwa huo lilimchukua hima na kumweka kwenye karantini kufanya vipimo. Hali kadhalika, taifa la Kenya sasa limeingia kwenye orodha ya mataifa barani Afrika yanayoathirika na msambao wa homa ya Mpox kwa kasi. Haya yakijiri, mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana, Gavana Muthomi Njuki, ameamrisha mkutano wa baraza hilo kwa lengo la kujadili jinsi kaunti zinafaa kukabiliana na ongezeko la visa hivi vya wagonjwa wa Mpox nchini Kenya.
We will have a meeting next week to brief all the governors on the situation and what we need to do.
Ruga Ival, TV47.